Mkataba huu utakuwa na ukomo wa miaka 30 na utendaji wa kazi ya DP World utakuwa ukipimwa kila miaka 5 na sio miaka 100. Mheshimiwa Rais, pia serikali kupitia TPA itakuwa na umiliki wa hisa katika kampuni itakayokuwa ikifanya kazi katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Nne, kutakuwa na viwango vya utendaji kazi vitakavyoweka, yani key performance indicators, ambazo mwekezaji atapaswa kuvifikia. Mheshimiwa Rais, watumishi wa sasa wa TPA pia watakuwa na nafasi ya kuchagua kubaki TPA au kuhamia kampuni ya DP World. Kwa hiyo hakuna atakayepoteza kazi. Jingine, Mheshimiwa Rais, jukumu la ulinzi na usalama katika eneo la bandari na yale yaliyokodishwa kwa kampuni ya DP World yataendelea kubaki chini ya serikali. Jingine, mwekezaji atalipa kodi zote za serikali kwa kuzingatia sheria za Tanzania. Jingine, Mheshimiwa Rais, sheria za Tanzania ndizo zitakazotumika katika utekelezaji wa mkataba huu, mikataba yote hii. Lakini pia mkataba huu utatoa fursa kwa Watanzania kushiriki katika uwekezaji huu kupitia vifungu vya sheria vinavyolinda maudhui ya ndani, yani local content. Mheshimiwa Rais, serikali itakuwa na haki ya kujiondoa katika mkataba huu pale itakapoona inabidi kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais, naomba kutumia nafasi hii kueleza japo kwa ufupi manufaa ya uwekezaji huu kwa serikali na TPA kama ifuatavyo.